Tunapata mada sasa inayoitwa Jumuiya ni Kanisa, na itatolewa na paroko wa parokia ya Keindege, Father Mutambo. Father, karibu sana.
Na mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Mwangaza Digital, ni mafungo ambayo yanaendelea hapa katika parokia hii ya Kanisa Kuu la Paulo wa Msalaba, ambapo basi pamoja na mengine yote, lakini pia mada mbalimbali zinawasilishwa hapa kwa waseminari hawa ama wanaume wa Katoliki waliowahi kusoma seminari wanaoshiriki katika semina hii na mafungo haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Mseminari Emmanuel Mtambo. Nina
Kwa sasa anayetoa mada ama anayekwenda kuwasilisha mada ni paroko wa parokia Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska kiwanja cha ndege, Padre Emmanuel Mutambo SJ anawasilisha mada, na basi tupate fursa ya kuweza kufuatilia.
homilia Kardinali Tagle. Kardinali Tagle kule saizi anafanyia utume wake Roma. Alikuwa mwalimu wangu. Alikuja hivi karibuni, alikuwa Tabora wakati wa kuzimikwa kwa kardinali wetu. Yule alikuwa mwalimu wangu, na alipokuwa anazungumza siku moja, ninamfuatilia sana matukio yake, akasema kwamba mapadri tuna changamoto kwamba wakati tunamaliza seminari tunapadrishwa, tunasema malezi yamefanya nini? Yamekwisha. Kwa hivyo mimi sio mseminari tena, mimi ni padri. Akasema hapana, useminari unaendelea hadi kifo, malezi yanaendelea. Kwa hivyo sijidai mimi ni padri, kwa hivyo nimemaliza malezi. Hapana, mseminari uko kwa malezi, na wewe kama padri ili uweze kuwa vizuri zaidi lazima uendelee kuwa nini? Mseminari. Sijui kama ninasikika vizuri, kwa sababu pale naona kuna wanasema mwangwe kule nje. Nimefurahi kukaa nje kwa sababu kunasikika vizuri zaidi kuliko ndani. So natumai nasikika vizuri kuliko vile nilikuwa nakaa pale. Kwa hivyo mimi ni mseminari na zote ni waseminari. Malezi yanaendelea, tunaendelea kuendelea kwa malezi kwa sababu tunaendelea kujifunza. Malezi yanastahili kuendelea kwa sababu Ukristo haukomi na kumaliza seminari ama kuwa padri. Malezi yanaendelea, tunaendelea, tunahitaji zaidi na zaidi na zaidi. Ndio maana leo waseminari tuko hapa. Kwa hivyo hatustahili kuitwa ex-seminaria. Hapana, tunastahili kuwa waseminari tu. Tunastahili wote, mimi na wewe na maaskofu na mababa watakatifu, tunastahili kuendelea kuwa nini? Waseminari. Kwa hivyo niko na hiyo leo ni privilege kubwa kwangu mimi kukaa na waseminari wenzangu kuendelea na malezi. Na nimealikwa kuzungumza kidogo juu ya mada moja ya muhimu sana ambayo ni jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo za Kristo. Hiyo ndiyo mada ambayo nimealikwa. Nimekumbusha hapa, sioni kama kuna saa, na sio vizuri kuendelea tuna kuendelea. Lazima tuangalie muda. Kwa hivyo mada ni jumuiya ndogo ndogo za Kristo, vile baba amesema. Na wakati naendelea kutoa hii mada ama kufafanua, naomba tuangalie swali moja ambalo tutajiuliza pale nikielekea mwisho. Tulifikiria wakati naendelea. Nilipokaa pale nasikiliza kwamba kuna yeye ni kiongozi wa jumuiya alisema, na kule amehamasisha wanaume ni wengi jumuiani hata kuliko wanawake. Na ningependa tujiulize swali moja, kwa nini wanaume ni wachache katika jumuiya kuliko wanawake? Pale mwisho tutajadili kidogo kwa nini katika jumuiya zetu wanaume ni wachache kuliko wanawake. Vijana ni wavulana ama wanaume wa vijana wa kiume ni wachache kuliko vijana wa kike. Najiuliza hilo swali na tajaribu kujibu pale mwisho, lakini nataka kwanza, wakati tunaanza tunasherehekea jubilei ya miaka 50 ya jumuiya. Jubilee inamaanisha kwamba sasa turudi nyuma, maaskofu wanatuelekeza turudi, tuweze kurudi nyuma, tuangalie miaka 50, hii safari ya miaka 50 imekuwa namna gani, tutathmini ili tuweze kuanza tena safari nyingine ya miaka 50. Lazima turudi nyuma sasa tujiulize, hii miaka 50 ya jumuiya imekuwaje na mahali tunastahili kuboresha, tuboreshe wapi? Na mimi nataka tuangalie mwishowe, tuangalie sehemu ya mwanaume katika jumuiya. Lakini kabla ya kuangalia sehemu ya mwanaume katika jumuiya, naomba tuangalie jumuiya, wanaume sio wengi kuliko wanawake, ni wachache. Tutaangalia hilo swali. Lakini kabla tuangalie swali, tutathmini. Ili tutathmini jumuiya tumekuwa namna gani kwa miaka 50, naomba tuangalie jumuiya ni nini. Jumuiya ni nini? Kwa sababu labda hili swali halikujibiwa kutoka mwanzo, ndio labda kuna hizi changamoto. Jumuiya ni nini? Mimi nimesema jumuiya ni kanisa. Jumuiya ndogo ndogo ni kanisa. Labda tukielewa kama jumuiya ndogo ndogo ni kanisa, basi tutaweza kwenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu jumuiya, kulikuwa na padri, rafiki wa padri katika parokia moja, lakini akawa hajui vizuri ilikojengwa parokia. So alianza kutembea akiuliza parokia fulani, kanisa fulani liko wapi? Akakutana na kijana mmoja akamuuliza njia ya kuelekea kwa yule padri. Akamuuliza, kanisa la Roma hapa liko wapi? Ah, ni vizuri sana umeniuliza kwa sababu leo kanisa liko kwa shemeji yangu. Kwa hivyo nitakuelekeza, tutaenda pamoja, twende pamoja mahali kanisa liliko leo. Huyo muumini akasema, inaonekana hapa kwenu hamjajenga hekalu ama namna gani? Tunasema kanisa linakutana kwa fulani na leo uliko kwa shemeji yangu, kwa hivyo tuelekee kule. Hapana. Huyo muumini akasema, hapana, mimi nataka kumtembelea paroko katika nyumba yake. Akasema, oh, kumbe kwenyu ni tofauti, kwetu kanisa liko kwa Mwalimu John, kanisa liko kwa madamu huyu, ama tuko kwa mwanasheria huyu. Kanisa ni jumuiya ndogo ndogo, jumuiya ndogo ndogo ni kanisa. Kwa hivyo kanisa sio jengo, kanisa sio jengo. Wakristo wengi hudhani kwamba kanisa ni jengo kubwa, kanisa kuu la Kendege, naenda kanisa la Makole. Tunajua mara nyingi tunajua hivyo, lakini hatujui jumuiya kama ni kanisa. Tunasema tunaenda kanisani sehemu fulani ambayo ni jengo kama hili, lakini ni jumuiya ya Wakristo wenyewe. Kanisa alilotuachia Kristo ni jumuiya ya Wakristo wenyewe, na kila mmoja wetu ni kama jiwe hai la nyumba ya kiroho. Kila mmoja wetu ni kama jiwe hai la nyumba ya kiroho. Hiyo unaweza kuisoma katika Petro wa kwanza 2 kuanzia mstari wa 5. Petro wa kwanza 2. Paulo anawaambia Wakristo wa Korintho, maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Wakorintho maeneo yao hiyo, wao ndio hekalu, wao ndio hekalu la Mungu aliye hai. Kuna vifungu vingi tu vinaeleza pili ya Paulo kwa Wakorintho 6:16 kuendelea mbele, barua ya Paulo kwa Wakorintho, barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorintho 6. Najua sisi Wakatoliki Biblia ni mama mkwe. Mama mkwe kwetu huwezi kuuza mama mkwe, huwezi kumsalimia kwa mkono. Ukijaribu bana ni shida hiyo. Kwa hivyo Biblia kwa Wakatoliki mara nyingi ni shida sana. Kwa hivyo hata nikisema naonekana labda hakuna hata mmoja. Nyinyi ni Wakatoliki kweli. Hamna walokole hapa leo. Tumsifu Yesu Kristo. Labda wengine wengi wakiulizwa kanisa ni nini, watasema kanisa ni baba askofu, ni mapadri, maparoko, ni mafrateri, ni watawa. Tunaelewa wengine hivyo kwamba kanisa ni mapadri, maaskofu, makardinali na frateri, watawa. Na wengine hudhani walei ni wateja kanisani, watuletee fungu la 10, watoe sadaka, ni wateja kanisani. Hatuoni kama walei ni Wakristo. Tunaposema kwamba Wakristo ni kanisa, tuna maana kuwa na wanaoshiriki katika imani moja ya Kikristo. Hilo ndilo kanisa. Kanisa ni Wakristo wabatizwa wote, wote waliobatizwa, Wakristo wote waliobatizwa ni kanisa. So kanisa, lakini kanisa ni moja. Tusije tukakosea. Kanisa ni moja. Kanisa ni moja, ni taifa la Mungu, na taifa hilo huenea duniani kote. Huenea duniani kote. Kwa hivyo hata kile kikundi kidogo cha Wakristo kinastahili kuitwa kanisa. Kile kikundi kidogo kanisa, tunajua hilo kuanzia familia ni kanisa. Mtume Paulo anadhihirisha hilo alipoaita kanisa kile kikundi kidogo cha Wakristo huko Korinto akisema, nawaandikia ninyi mlio kanisa la Mungu huko Korinto. Nawaandikia ninyi mlio kanisa la Mungu huko Korinto. Kwa hivyo kuna viwango mbalimbali vya kanisa, lakini kanisa ni moja, na hata jumuiya ndogo ndogo, familia ni kanisa, lakini viwango tofauti. Kuna viwango vya parokia, kuna viwango vya jimbo na kanisa nzima la kidunia. Wote ni kanisa, lakini viwango mbalimbali. Kuna kanisa la kiulimwengu, yani Wakristo wote duniani, kanisa la kijimbo kama sisi hapa jimbo letu, jimbo kuu, lakini pia kuna kanisa la kiparokia, kuna kanisa la ngazi, na kila ngazi ni kanisa, kila ngazi ni kanisa, kila ngazi ni kanisa. Majimbo, maparokia havivunjiki. Iwapo kuna kanisa la kijumuiya, haivunji kanisa la kijimbo wala la kidunia, inabaki kanisa. Hata kama tuna jumuiya nyingi, kuna parokia nyingi, kuna majimbo mengi, tuna kanisa moja tu. Lakini pia kanisa ni fumbo la mwili wa Kristo ambaye yeye ndiye kichwa. Kanisa ni fumbo la mwili wa Kristo ambaye yeye mwenyewe ndiye kichwa chake. Kwa maana popote pale watakapokusanyika wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo kati yao. Wawili watatu. Hiyo ni Injili ya Mathayo 18. Wanapokusanyika wawili watatu, nipo kati yao. Kwa hivyo kanisa, kila mahali waliokusanyika wabatizwa ni kanisa la Mungu. Sasa tuangalie jumuiya ndogo ndogo kama ni kanisa, kanisa la aina gani? Jumuiya ndogo Kanisa la kimazingira. Naomba mic baba. Napenda kusonga songa. Kanisa la kimazingira. Asante. Jumuiya ndogo ndogo ni kanisa la kimazingira. Licha ya kwamba ni watu wachache kule jumuiani, lakini ni kanisa. Kanisa ambalo linaitwa kabisa kanisa. Kwa hivyo lazima tujue kwamba kule kuliko jumuiya ya watu wachache ni kanisa. Sio tu tukiwa tumekusanyika pamoja na askofu mkuu, kanisa kuanzia ngazi ya familia ni kanisa, lakini kanisa la kijumuiya ni kanisa la kimazingira, na hilo kanisa ni muhimu sana. Kwa hivyo, kwa sababu hilo ndio kanisa Kristo alituachia. Kristo alipotuachia kanisa hakuacha majengo kama haya. Alikuwa hajajenga mahekalu, hakujenga kanisa hekalu kama hili hata siku moja. Aliacha kanisa la kimazingira. Wagalatia wote walikuwa makundi madogo madogo sehemu mbalimbali. Hiyo ndiyo ilikuwa jumuiya na hiyo ndiyo ilikuwa kanisa. Kwa hivyo tutambue hilo la kimazingira. Je, jumuiya ndogo ndogo ni sehemu ya kanisa au labda ni kanisa lingine? Hapana, ni kanisa la kimazingira, kwani jumuiya hufanyika na Wakristo wa Katoliki wa eneo moja. Jumuiya hufanyika na kanisa la Kikristo wa eneo moja, wale ambao wanashiriki furaha moja, Wakristo katika eneo moja, hao wanatengeneza jumuiya, wanatengeneza kanisa la kimazingira. Wakati ambapo maparokia hayakuwa yamejengwa, inatoa kielelezo tosha cha kanisa la kimazingira. Tunaweza kusoma hiyo katika Matendo ya Mitume. Waliendelea kukutana pamoja kila siku hekaluni, lakini wakati wa kumega mkate walikutana katika nyumba zao. Nyumba zao, wakishiriki chakula hicho kwa furaha na moyo mkunjufu. Matendo ya Mitume. Walikutana katika hekalu, lakini kumega mkate walikutana katika nyumba zao. Na kumega mkate ni nini? Sijui kama tunajua, tunakumbuka hilo. Kumega mkate ni nini? Kumega mkate ni nini? Hii sio mahubiri. Mahubiri ndio watu hawaulizi maswali. Kumega mkate ni nini? Adhimisho la Ekaristi, ni misa takatifu. Ilikuwa inafanyika wapi? Nyumbani. Nyumbani kwa watu. Sio hapa, ilikuwa nyumbani kwa watu. Huko ndiko walikuwa wanamega mkate. Wanaenda hekaluni, baadaye wanakutana kwa nyumba. La Ekaristi lilianzia nyumbani kwa watu. Walienda kwenye hekalu kwa sababu wakati huo hawajaanza kujenga maparokia kama hizi, lakini baadaye walirudi nyumbani kumega mkate. Na siku ya Pentekoste walibatizwa watu wangapi? Watu 3,000. Watu 3,000 walibatizwa siku ya Pentekoste. Wapi? Lakini kusherekea ibada ya misa waliweza kuingia kwa vikundi vidogo nyumbani kwao kulingana na mazingira na ujirani wao. Walikutana kwao.
Walikutana nyumbani kwao. Baada ya ubatizo watu wengi 3,000 wakapatikana, Wakristo 3,000 wakapatikana, lakini wakaenda nyumbani kwao kulingana na mazingira pamoja. Sasa jumuiya ni kanisa. Jumuiya ni kanisa kabisa la kimazingira ambayo mimi na wewe majirani wenye tuna moto pamoja, tuna furaha pamoja, tunatengeneza kanisa la kimazingira, nayo ni jumuiya. Hazina askofu katika kila eneo, zinaweza kuitwa kanisa kweli? Kwa sababu hakuna askofu kule jumuiani na pia hakuna hata mapadri kule jumuiani. Hizi zinaitwa kanisa kweli? Kwa nini ziitwe kanisa ili hali hakuna maparoko kule, hakuna maaskofu kule? Inaitwaje kanisa ili hali hakuna nini? Mapadri kule na maaskofu kule. Kila paroko ni padri wa kila jumuiya katika parokia yake, kama vile askofu ni mchungaji wa maparokia yote katika jimbo. So si lazima padri, lazima, na hiyo mnathibitisha nyi wenyewe. Leo kama parokia yetu leo tumekuwa na jumuiya, mimi si kuwepo, lakini jumuiya ziliendesha, walikuwa na ibada, ndio jumuiya ifanye nini? Iendeshwe. Kwa hivyo, lakini kanisa parokia ya kiwanja cha ndege kulikuwa ibada za kanisa la kimazingira. Kwa hivyo jumuiya zipo kule, jumuiya mazingira linaendelea. Paroko ni padri, lakini mchungaji, lakini sio lazima awepo ili jumuiya. Si sahihi kusema askofu kanisa alipo. Hapana, kanisa yupo hata kama padri hayupo. Kuna kanisa nilikuwa na bahati ya kutembelea kanisa la Korea Kusini. Kule Korea Kusini walisema kwamba kuna Ukristo wao haukuja na wamishonari. Ukristo wao uliletwa na Wakristo ama watu waliosikia kwa vitabu wakasoma kuhusu Ukristo kule Uchina. Mara nyingi watu wengine wa China hakuna Ukristo. Huko Ukristo mkali kule, nimekuwa kule, Ukristo huko mzuri sana. Sasa waliposikia kwamba kuna watu wanaitwa Wakristo kule Uchina, walituma watu kwenda Uchina wajifunze imani hiyo, alafu warudi waanzishe Ukristo Korea. Na zaidi ya miaka 300 Wakristo wa Korea hawakuwa na padri wala askofu. Wale walioenda kule wakajifunza, wakabatizwa, wakarudi huku wakaanza kubatiza watu bila askofu, bila padri. Kwa zaidi ya miaka 300 walikuwa bila padri, bila askofu, lakini kanisa lilikuwepo. Kwa hivyo kanisa sio lazima awepo askofu, na jumuiya ni kanisa, hata kama padri hawapo kule kila siku, hata kama maaskofu hawapo kule. Kwa hivyo kanisa, jumuiya ni kanisa la kimazingira. Lakini padri anapokuja kuadhimisha misa, hiyo sasa inathibitisha kweli kwamba kuna kanisa hapa. Kwa padri anakuja sasa kuadhimisha misa katika jumuiya. Sasa kumbe hiyo inadhihirisha kwamba kuna nini? Kanisa hapa. Kwa padri sasa anakuja kuadhimisha misa katika kanisa la kimazingira. Askofu pia akija kuadhimisha misa kule, sasa inadhihirisha zaidi kwamba kweli kuna kanisa la kimazingira hapa tuliko. Padri anapokuja kuadhimisha misa katika somo ya jumuiya, katika labda kufunga ndoa, kwa lolote lile, padri anapokuja kuadhimisha misa kule, basi tunapata na inadhihirisha kwamba kweli kuna kanisa hapa. Na mimi napenda sana kuadhimisha misa jumuiani, kwa sababu hapo ndio utaona mazingira vizuri ya waumini. Huku kanisani hatuwezi kujua mazingira mazuri kule, lazima tuende kule ndio tutaona Changamoto pamoja na furaha ya waumini katika kanisa la kimazingira huko jumuiani. Na pia jinsi ilivyo kanisa kule jumuiani, kanisa la kimazingira, pia ni kanisa, kuna kanisa la kifamilia ambayo nimesikia hapo wengi wakisema sisi maparoko. Hiyo theolojia kidogo kwa karibu inayumba. Kule jumuiya, familia, baba ndio baba hawezi kujiita paroko. Sije mkapata maparoko wengi kule jumuiya, kwa familia. Lakini kama natumia neno kama, baba anaweza kuwa kama paroko, kama padri, ingawa sio padri, lakini umoja katika familia.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi watakaopenda huduma ya maungamo, padri atakao kwenye kitubio kile cheupe pale, sanduku la maungamo ile jeupe, padri atakapo pale. Tukipata padri mwingine tutawapatia taarifa. Baba pole, karibu.
Asante. Kwa hivyo katika familia kuna kitu kimoja kanisa linajionyesha, umoja wa kanisa. Umoja wa kanisa unapatikana katika jumuiya, unaonyeshwa, unadhihirishwa katika familia. Familia, umoja wa familia unadhihirisha umoja wa kanisa nzima. Kwa hivyo kama baba alivyo katika familia, kama paroko, kwa sababu unadhihirisha umoja, na vivyo hivyo katika jumuiya pia umoja huo unadhihirisha umoja wa kanisa nzima. Unapatikana, unadhihirisha na jumuiya na familia na parokia na jimbo na kanisa nzima. Kwa hivyo katika jumuiya tunapata kanisa la kimazingira. Kwa hivyo sio lazima tuwe na padri ndiyo jumuiya iweze kuwepo. Ningekuwa na muda labda ningeongeza kidogo, lakini niongezee kidogo tu kwamba jumuiya inaanzishwa na nani? Jumuiya inaanzishwa na nani? Ni mapadri? Ni watawa? Ni maaskofu? Hapana. Jumuiya inaanzishwa na nani? Waumini. Jumuiya inaanzishwa na waumini. Kwa hivyo inastahili kwamba wakati tunaona jumuiya inakuwa kubwa zaidi, nyinyi sisi kama waumini kule jumuiani tunaona hii jumuiya imekuwa kubwa sana mpaka hatufahamiani. Tunastahili kuomba paroko tugawe hii jumuiya, kwa sababu imekuwa kubwa sana, hatufahamiani, hatuwezi kufahamiana vizuri, tukate. Lakini wengi kama parokia yangu ni vigumu sana kusema tugawe jumuiya, wanasema hapana, sasa unajua michango tutashindwa, sijui nini. Tunataka kuendelea kuwa, hapana, tunastahili kuwa si wachache sana kwamba hatuwezi kujiendesha, lakini pia sio wengi kwamba hatuwezi kufanya. Ni muumini mlei, sio paroko, sio askofu, ni muumini mlei. Ndiye anastahili, kwa sababu anajua katika mazingira haya tumekuwa wengi sana, hatufahamiani, ni vizuri tufanye nini? Tugawe hii jumuiya ili tuweze kuwa wa kiwango ambacho tunaweza kufahamiana na kusaidiana bila changamoto kubwa. So hadi hapo, kama kuna swali lolote, hadi hapo? Kanisa, jumuiya ni kanisa la kimazingira. Jumuiya ni kanisa la kimazingira. Hadi hapo kuna swali lolote? Nataka kuingia kwa sehemu pili alafu namaliza. Kuna swali lolote? Jumuiya kama kanisa la kimazingira, jumuiya ndiyo kanisa tuliachiwa na Kristo. Hamna swali. Niwe na matumaini tumeelewa. Sikunyamaza kwamba kumbe huyu bwana amekuwa anapiga kelele tu hapo. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa twende kwa hilo swali nyeti nilianza nalo kusema tulitafakari. Kwa nini wanaume ni wachache jumuiani? Kama jumuiya ni kanisa. Kama jumuiya ni kanisa, sio sehemu ya kanisa. Wengine wanasema hii ni sehemu ya kanisa. Sisi wa seminari, mimi na wewe wa seminari, kwa nini sisi wanaume ni wachache katika jumuiya?
Kwa nini? Kwa nini? Sijui parokia zingine labda wako vizuri zaidi. Kwangu bado nang'ang'ana. Parokia Kendege bado tunapambana. Wanaume wachache sana. Tumejaribu kuleta, tukaanzisha kwamba tuna mzunguko na tunakutana jioni, ili wakati tunajua wanaume jioni wanapenda kwenda mahali fulani kwa moja mbili ya barabara. Tukasema sasa sisi tutakuwa tunakutana jioni, walau tujiulize hilo swali, tuulizane, tuone kama tutaweza kusaidia. Tunaendelea kupambana, lakini sio rahisi. Tunaendelea, tunakutana walau kwa nyama choma na bia moja mbili. Tunaendelea ili tuweze, tunaulizana hilo swali. Tunakutana kama maeneo tofauti ya parokia yangu, wanaume peke yetu, uwaka peke yao, ili tuweze kuona. Lakini swali ni je, kwa nini wanaume ni wachache jumuiani? Labda ningependa tupate majibu mawili matatu. Kwa nini wanaume, mimi na wewe wa seminari, kwa nini sisi tuko wachache jumuiani? Labda wengine wa seminari hapa hatuendi jumuiani. Katika parokia ya Kendege jumuiya ilikuwa leo. Kanisa la kimazingira ilikuwa leo. Ibada ya kanisa la kimazingira ilikuwa leo. Nimeona waumini wachache wanatoka kwangu hapa parokia ya Kendege. Leo wangapi kwa jumuiya zao ibada za jumuiya ilikuwa leo? Wangapi kwa parokia zao ilikuwa leo asubuhi? Asante. Wengi naonekana hapa Dodoma mjini hapa wengi wanafanya jumuiya ibada ya kanisa la kimazingira Jumamosi asubuhi. Haya, wangapi walienda jumuiani? Mikono imepungua kidogo. Wengine hatukuenda. Sasa ningependa kuuliza, kwa nini wewe tu, lakini wanaume wengine wanasemaje? Kwa nini wanaume wengi hatuendi jumuiani, hawaendi jumuiani? Labda sio wewe, lakini labda umesikia mahali wanalalamika, kwa nini hawapendi kwenda jumuiani? Kuna wakati nimeenda jumuiya moja asubuhi, nilienda kusali tu ibada ya kawaida, haikuwa misa wala, nilienda kujiunga na wao. Kila Jumamosi nisipokuwa na misa popote huwa naenda kujiunga na jumuiya kwa ibada. So nilipoenda tukamaliza ibada, matangazo yakaisha, lakini nikauliza wangapi hapa hawajafunga ndoa? Wakainua mikono. Walikuwa wanawake kama kawaida wengi, wakainua mikono. Nikaanza kuuliza sababu, kwa nini hamjafunga ndoa? Wakatolea sababu, wengine oh, mume wangu sijui shida ni nini, hataki. Nikasema sasa waume zenyu wako nyumbani? Wakasema wako nyumbani. Nasema okay, sasa kutoka hapa nataka tutaanza na wewe, tutaenda kwa nyumba kwa nyumba niweze kuuliza wale wanaume kwa nini kwanza hawajaja jumuiani, lakini pia kwa nini hawataki mfunge ndoa. Nikaanza na mwenye alikuwa karibu, nikamuuliza sasa wewe kwako ni wapi, tuanzie kule. Akasema ni huu mlango huko hapa. Wapi? Huu mlango huu. Tulikuwa tumekaa kwa karibu na ni nyumba ya mtu. Kumbe nyuma mahali nilikuwa nimekaa mimi, mlango ulikuwa pale ni kwa mwanajumuiya ule. Nikasema sasa mume wako yuko wapi? Akaniambia yuko ndani. Yaani ilikuwa uweke hatua mbili, ni hivi tu umeingia chumbani. Lakini mwanaume yuko pale amejinyosha analala. Na sisi tuko pale nje tunafanya nini? Tuna ibada ya jumuiya. Akasema, "Ai, ni hapa. Yuko ndani kweli." Nikasema naomba basi unifungulie mlango niingie tukutane na huyu mwanaume tuongee kidogo. Nikapata kweli jamaa amejinyosha kitandani. Nikauliza, wewe Mkatoliki? Ndio. I say, mbona tuko jumuiani kwako na wewe hata utukaribishe nyumbani vipi? Tukaanza kusungumuza. Baadaye tukaelewana, walifunga ndoa baadaye. Saizi ni wanandoa. Kwa sababu nilikuwa pale nikauliza maswali haya. Kwa hivyo ningependa tuulizane, kwa nini wanaume ni wachache jumuiani? Aseme hawapo, wapo, lakini nini ni wachache? Ningependa tu tupate majibu moja mbili tuone. Itanisaidia hata na mimi kule jumuiani kuweza kutafuta suluhisho la hili shida ya wanaume wachache jumuiani. Kwa nini wanaume ni wachache jumuiani?
Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nadhani wanaume wengi wanakuwa wazito kuhudhuria jumuiya ndogo ndogo kwa sababu wanaamini kuwa Mkristo anayesali kila Jumapili au kila maadhimisho makubwa ya kiliturujia inatosha. Yes, wanaamini kwamba, tunaamini Kwamba ule uzito unakuja kwa sababu it's enough kuwa muumini ambaye nahudhuria Jumapili, natoa zaka, nafanya nini, basi inatosha. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi na mimi nitaeleza kadiri ninavyoguswa kuhusu mahudhurio ya wanaume kwenye jumuiya. Kweli kama alivyosema Baba Padri, mahudhurio ya wanaume kwenye Biblia ni hafifu, ni hafifu sana. Lakini mimi nimejaribu kuanza, nafanya uchunguzi. Kwa mfano sasa hivi hata ukiangalia uchunguzi ambao nimeanza kwa watoto. Ukiangalia kwenye utume shirika la Utoto Mtakatifu, kwenye matukio tu ya kikanisa, wavulana kwenye kushiriki kwenye utoto kwenye matukio ni wachache kulinganisha na wasichana. Hilo moja. La pili, kwenye mikutano ya wenzetu hata ya inayoendeshwa hata na vikundi vya karismatiki, mahudhurio makubwa ni akina mama, sio akina baba. Tukirudi nyuma, hata walioshuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo waliokuwa wa kwanza walikuwa ni akina mama, sio akina baba. Ninachotaka kusema, labda moja ya sababu inayofanya wanaume wasihudhurie sana jumuiya ni nature ya mwanaume. Najaribu kuangalia hiyo. Wanawake au wamama wanaguswa zaidi kiimani ukilinganisha na wababa. Wababa wao wanapenda sana kutumia akili, kufikiri. Nikienda kujumuia labda yeye anafikiri nikienda kwa jumuiya nitapata nini? Nisipoenda nitapata nini? Lakini mama yeye anaguswa tu moja kwa moja, anaenda anashiriki. Kwa hiyo nafikiri mtizamo wangu ni huo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Labda nami niongeze tu kidogo kwamba kama alivyosema hapa kiongozi wetu kwamba ni nature, lakini tuchukulie kwamba kwa wanaume tuna tendency ya kuona kwamba tuko busy sana, na kurudi kwetu nyumbani muda mwingine inaweza kawa ni usiku sana, na Jumamosi unapoichukulia unaona kama ni muda kidogo, muda mwingine wa kurelax. Sasa hiyo kidogo inaweza ikawa inafanya ile kuamka asubuhi saa 12 kwa mwanaume, huku akiwa anapanga vitu vyake kichwani kwamba nitoke hapa nikatafute mahitaji ya familia, ikawa ni chanzo mojawapo pia cha kufanya wanaume wengi wasihudhurie kwenye jumuiya. Lakini kikubwa ambacho kipo ndani yetu ni uvivu. Asante.
Kristo. Naomba nichangie kwa nini wanaume wengi mahudhurio ni machache. Ukiangalia kwa hali ya kawaida, Wakatoliki hatupendi kutoa. Kona nitachangia kwa hoja mbili. Ya kwanza ni muundo wa michango ambayo ipo Kanisa Katoliki ambayo tunayo kwa jumuiya zetu, na pili ni mtazamo kama ilivyoongea kuhusu nature. Naanza na muundo wa michango. Ukiangalia kwenye structure ya Kanisa Katoliki, michango yote inatoka kwenye jumuiya. Sasa mtu ana baba ndo anaamka asubuhi anajiuliza, nikienda kwenye jumuiya na kuna nakutana na kero hii, mchango huu, mchango huu, mchango huu, mchango huu. Na ukiangalia michango mingi ambayo inakuja mingi na mingine inakuwa haina mantiki. Unasema huyu paroko anafikiria kitu gani mpaka anatuletea mchango wa namna hii kwenye jumuiya? Unaweza kuta michango iko mingi ambayo mingine haiwezi kulipika. Mtu anasema nisiende tu au nisihudhurie kabisa. Kwa hiyo wale wa baba sasa ambao ni viongozi hawahudhurii kwenye hizo jumuiya kutokana na kukimbia yale majukumu ya nini, ya michango ambayo mingi haiko kwenye mpangilio na mingi haina mantiki. Hiyo ni swala namba moja kuhusu michango. Swala namba mbili ni mtazamo wa baba. Kama tunavyoongelea nature kwamba baba wengi tuna mambo mengi, tuna nini, tuna nini, tuna nini, lakini hatupendi kutoa, na pia tukitoa Tunatoa kidogo. Kwa vile hatupendi kutoa, bora usiende. Na kwa vile tunatoa kidogo, unawatanguliza wamama na watoto. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna sababu nyingi ambazo zinaonekana kwa nini mahudhurio ya wanaume kwenye jumuiya ni dhaifu. Kwanza, nadhani pia kanisa liliwasahau wanaume, labda kwa kutambua kwamba wanafahamu wajibu. Mfano ni huu hapa tu. WAWATA wana zaidi ya miaka 50 tokea kuundwa kwa chama chao. UWAKA tuna miaka mingapi? Kwa hiyo wanawake walikuwa na platform mapema ya kukutana na kuhamasishana kuliko wanaume. Inawezekana dhana ikawa ni ile ile kwamba wanaamini kwamba tunajua wajibu wetu. Na hii kutoka kwenye kanisa imeingia pia mpaka duniani. Wakawa na conference mbalimbali wanawake ya kutambua nafasi yao, kutafuta nafasi yao. Na leo hii hapa matatizo mengi yameanza kuja kwa sababu kuna kundi fulani lilisahaulika. Inawezekana pia ndio chachu tunaipata kwenye kanisa, changamoto tunaipata kwenye kanisa. Lakini kwa sababu sasa tuna chama chetu UWAKA upya, tukaanza upya kwa sababu pia tuna platform ya kukutana kama wanaume na kuhamasishana. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba wanaume sasa tuna sehemu yetu ya kujadiliana. Tukutane kama UWAKA, tujadili mambo yetu na tulete chachu kwenye jumuiya. Tumsifu Yesu Kristo.
Hapo mi napenda nichangie kitu kimoja kwamba baadhi ya wanaume hawako tayari kuambatana na wake zao kwenye maadhimisho, hata kama ni nje ya maadhimisho, yaani hata barabarani kuna wanaume hawapendi kuambatana na wake zao. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto, lakini sisi wa seminari tutoke na muonekano huu, na nyewe wenyewe mnajua kwamba wa seminari tunaaminika tuna mapenzi ya dhati. Sasa kama tuna mapenzi ya dhati hata kwa wake zetu, basi tukawe chachu kule, tuungane na wake zetu kwenye jumuiya ndogo ndogo. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimeweza kutazama changamoto hii kwa sababu changamoto la wanaume kuhudhuria jumuiya sio tu hapa Dodoma, hata Jimbo Katoliki Moshi ambapo ndio msingi wa jumuiya ndogo ndogo zilipoanzishwa. Toka tunasoma tukiwa wadogo, jumuiya tuko tunaenda sisi watoto wadogo na bibi na mashangazi na dada tunaenda jumuiya, lakini wazee walikuwa wanabaki nyumbani. Mimi nadhani changamoto hii ni ile kasumba kwamba kwenye jamii zetu za Kiafrika tuna ile kasumba kwamba bado ule ubaba unatakiwa uheshimiwe kama ubaba. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana baba hata kwenye michango anatoa, sio kwamba hatoi vizuri, lakini anampatia mama. Ilikuwa sehemu nafika sehemu bibi anasema nendeni mkamuombe babu pesa ya sadaka kwa ajili ya kwenda jumuiya, na alikuwa anatoa vizuri. Mavuno ikifika anatoa kabisa magunia ya mahindi tunapeleka kanisani, lakini yeye kuhudhuria ilikuwa ni mara chache sana. Mara kama father atakuja kanisa na ni jumuiani kusali pale, ndio wataona wanaume wanatokeza kidogo, na misa itakapoisha basi wanaondoka, sisi wengine tunaendelea kubaki. Lakini nasi tulivyokuwa kidogo, yale mashirika kama Mtakatifu Alois Gonzaga, Kipapa, tunapokuwa tunakuwa kwenye rika fulani na sisi tunarudi nyuma. Kwa hiyo mashirika kama Bikira Maria yakawa ni mabinti wengi wapo kwenye mashirika na wanaendelea kukuzwa na kukuzwa, ndio sasa hivi tunasikia tuna WAWATA. Na WAWATA nao wana kauli mbiu yao kwamba wale wakina dada wadogo ambao sasa wanaingia urika la kina wa mama nao wanashauriwa kwa nguvu waweze kufika. Ndio maana unaona wanawake wengi sana wanaweza kuwa mstari wa mbele kwenye masuala ya kanisa. Lakini kwa sisi ni ile kasumba yetu ya wanaume kwamba sasa Mwanaume lazima kidogo tukaekae nyuma nyuma kidogo huku tukorome kidogo ndio mambo yaende. Sasa kuweza hatuna budi sasa kushauriana kutoka kwenye shida viwawa na viwawa kuingia kwenye uwaka. Hapo katikati hapo kuna vijana wanapotea wengi. Tuweze kuwa na mbinu mbadala ya kuona sasa ile kasumba ya zamani kubakibaki nyuma haina maana zaidi katika kanisa la kileo. Tuweze kupambana na sisi tuweze kufika kama walivyofika wakina mama.
Asante sana. Mimi ni mmoja wapo ambao nilikuwa siendagi kanisani wala jumuiya nilikuwa siendagi. Lakini mpaka siku moja sasa mke wangu ananiamsha twende kanisani. Nikamwambia mimi nimechoka. Akaniuliza ungeitiwa hela usingeenda kuzichukua? Nikamwambia ningeenda. Basi nikatafakari, nikaamka nikaenda kanisani. Kwa hiyo sababu ziko nyingi ni kwa nini watu hawaendi nani jumuiya. Kila mtu ana sababu yake. Wengine Jumaa ndio wanakunywa sana, wanaamka na hangover, hawezi kuamka. Wengine kwamba nani anakimbia michango, sababu ziko nyingi. Lakini mimi naona sababu kubwa kwamba hatujachukulia jumuiya kama ni sehemu ya kwenda kusali na kupata baraka. Tungekuwa kila mtu amechukua ni kama kanisa, tunaenda pale kusali tunapata baraka, watu wangeenda. Watu wanachukua kama jumuiya tu ni sehemu ambapo tunakutana kuchangishana michango. Kwa mfano mimi nilikuwa Tabora, nilikuwa kwenye taasisi, na ile taasisi tulikuwa na jumuiya ndani ya ile taasisi, lakini tulikuwa tuwe kusali. Jioni siku ya kusali tunakutana baa, kama kuna mchango tunachangisha pale, apelekeni parokiani, hatusali. Kwa hiyo tukiamini kwamba ile michango ndio nani, ndio jumuiya, kumbe jumuiya sio hivyo. Kwa mfano ile somo lilotoa pale Father liingia kwenye jumuiya, sasa watu wakafundishwa wakaelewa maana jumuiya, na pale mtu unaenda pale unasali unachota baraka, watu wengi nadhani wangeza wakawa wanabadilika. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli mimi nilichokiangalia, kuna baadhi ya viongozi ambao wamepewa madaraka kwenye jumuiya wanakatisha tamaa sana. Yaani unakuta kiongozi anajimilikisha ile jumuiya ndio kama yeye ndio mali yake. Mimi niseme kweli, sijaenda jumuiya muda mrefu, lakini kila siku naenda kanisani naimba, ikitoka labda kufanya usafi nafanya. Lakini kilichoniuzi hadi kuna siku moja nikamwambia, jamani, kwa nini kuna watu wanajimilikisha? Yaani unakuta labda siku ya msalaba inatakiwa uende kwa mtu fulani, wao wanarudia wao wale viongozi kwenye nyumba zingine haiendi. Kidogo unaona kwamba sasa imani haiko hivyo. Mimi nikamwambia, jamani, kama inafikia kipindi mnaona msalaba ni kwa ajili tu ya watu fulani, msalaba haiko hivyo. Msalaba kwa wale ambao hawaendi hata jumuiya, hivi mkiwapelekea msalaba watakimbia? Au kama mtapeleka msalaba kwenye mtu ambaye haendi kwenye jumuiya, inawezekana baada ya hapo ndio atajifunza kwenda kwenye jumuiya. Sasa kweli kuna changamoto nyingi, lakini kuna baadhi ya jumuiya sosi kubwa ni viongozi tulionao. Na mimi kuna siku nimeenda, lakini wakanisema wewe, wakanisema, baadaye nikasema, yani nimeenda nasema, nisipoenda nasema. Sasa unakuta kidogo ni changamoto. Mimi nikasema basi mimi mtanikuta kanisani, michango yote nitatoa, lakini swala nimeenda kusali hapo naenda kusema hicho kitu, kwa kweli kama paroko wa nyumbani siwezi.
Kwa mawazo mazuri, majibu hayo najua yatatusaidia, yatanisaidia mimi hasa kama paroko kuona kwamba tunajaribu kufanya kazi kwa hili swala la uchache wa mahudhurio ya wanaume jumuiani. Kweli mmesema changamoto ambazo tukianza tukiendelea tutaendelea mpaka kesho.
Tukiendelea kuangalia changamoto ambazo zinasababisha wanaume wengi hawaji jumuiani ama hawahudhurii jumuiya. Lakini leo tumejifunza kitu kimoja kwamba jumuiya ni nini? Ni kanisa, sio sehemu ya kanisa. Jumuiya ni nini? Ni kanisa. So tuwe na changamoto ya aina gani? Jumuiya ni kanisa la kimazingira. Ni muhimu sana. Tukijua hilo, basi hizo changamoto ambazo tunazo, kama ndugu yangu kuhusu uongozi, na sio kwenu peke yake, hata kwangu changamoto zile zile. Viongozi, nasikia maparoko wakubwa kule, wao ndio wanafanya maamuzi mengine, unasema Yesu wangu, nyinyi mmetoa wapi haya mamlaka? Tuko na hizo changamoto, lakini kama jumuiya ni kanisa na changamoto zake zote hizo, tunastahili kuwa na sababu ya kutohudhuria jumuiya kweli? Sababu ni kanisa, kanisa la mazingira muhimu sana. Kuna michango, baba ameongea pale kuhusu michango, ni mingi sana. Ukienda michango, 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 so inakuwa ni kama inatia hofu mtu kwenda jumuiani. Kwa hivyo sitakuwa na majibu ya hayo yote ambayo tumeyazungumzia, lakini ningependa tukirudi nyumbani tusome Injili ya Luka mlango wa 14 mstari 16 hadi 20. Luka 14 16 hadi 20. Kwa kifupi ni hadithi ya yule Yesu aliposema kuna mtu mmoja aliyeandaa karamu akawaalika watu waje kwa sherehe, lakini kila mmoja alitoa sababu kwa nini hatahudhuria. Mwingine anasema nimeoa, mwingine akasema nimenunua ndume hawa ng'ombe wangu, sijui mwingine akasema nina nini na kila mtu alitoa sababu ya nini ya kutohudhuria hiyo nini hiyo karamu. Kwa hivyo tukisoma hiyo tutafakari. Yesu ametualika katika kanisa la kimazingira, na kila mmoja wetu ana sababu ya kutohudhuria, ikiwemo viongozi wasumbufu ama viongozi wakatili ama sijui nini, ikiwemo yote hayo. Lakini hilo ndilo kanisa, hilo ndilo kanisa la kimazingira. Muhimu sana kwangu mimi na wewe kuhudhuria jumuiya, kwa sababu huko sio sehemu ya kanisa. Tusije tukasema ni sehemu ya kanisa, ni kanisa. Jumuiya ni kanisa. Kwa hivyo ndio tuna kila sababu, lakini hiyo sababu naomba utafakari. Wewe ni yule ambaye ulialikwa na Yesu katika karamu, lakini ukatoa sababu ya kutohudhuria, ama licha ya changamoto ni vizuri uhudhurie. Na kama wewe mseminari hasa, wewe ndiye nilikuwa nasikia hapa tuna deni, wa seminari tuna deni. Sasa wewe usipoenda kule usaidie kusuluhisha changamoto, wewe mwenye umesoma kwa seminari kanisa hilo, uwe kiongozi, huwezi kuwa sasa mseminari kiongozi mwenyekiti mwenye hatatoa changamoto kama ya huyu bwana. Kwa sababu mseminari wewe sasa, nilisikia pale kwamba mseminari anaweza kutoa hoja na watu wakafuata, ama akatoa hoja nyingine watu wakafanya nini, wakasema tunagoma kufanya kwa sababu mseminari amesema. Sasa kama huyu na ushawishi mkubwa kama huo, unaweza kutumia huo ushawishi mkubwa kushawishi wanaume kwenda wapi? Jumuiani, na kushiriki vizuri jumuiani. Kwa hivyo jumuiya kama kanisa la kimazingira ni jumuiya, ni kanisa ambalo kwanza linatusaidia mimi na wewe kushiriki matendo ya huruma. Linatusaidia mimi na wewe kushiriki matendo ya huruma, kwa sababu ni kanisa la kimazingira, kanisa la majirani, kanisa linalotambua mahitaji ya kila mmoja wetu. Hapa parokiani tunapokutana kanisani huku, mara nyingi wakati wa takiana amani ndio tunageuka. Na siku hizi hata tunapogeuka ni kuinamiana, sivyo? Tunaulizana hata majina na mtu mwenye umesali na yeye kwa misa kweli? Tunaulizana majina kweli? Mara nyingi tunafahamiana kweli wenye tumesali kwa ile benchi pamoja, wote tunafahamiana kweli? Si tunamaliza misa na tunaondoka. Utaweza kujua changamoto na uhitaji wa mtu mwenye umekaa naye kwa benchi pale kanisani kweli? Tunaweza kujua?
Ni vigumu. Kwa hivyo tunakuja tunasali lisali moja, tunamaliza, tunaenda zetu. Lakini kama ni kanisa la kimazingira, tunafahamiana, tunajua changamoto za jirani yangu. Kama hatuna maji, wote tuna hiyo changamoto ya maji. Kama kuna yatima, wote tunajua huyu ni yatima. Kama kuna nini, wote tunajua. Hasa hapa mjini ni vigumu sana. Mimi waumini wanakuja, anasema baba, nakuja unisaidie moja mbili. Mara nyingi nauliza jumuiya yako ni gani? Aya, nenda kule jumuiani wakupe barua kwa kuniambia kwamba wanakufahamu. Kwa sababu mimi hapa parokiani siwezi kujua kila muumini. Wengi sana wanaambia, wengine wengi wanaingia kanisani parokiani hapo kanisa wanaingia kama kituo cha polisi. Anaingia pale nyuma, akimaliza akipokea, akimaliza anatoka kule anaenda, hata ajui maeneo ya parokia yanafananaje. Lakini kule jumuiani tunafahamiana vizuri sana, changamoto yatima ni nani, mjane ni nani. Na kumbuka pale mwisho katika Injili tunaambiwa, Injili ya Mathayo 25 inatuambia siku ya hukumu itakuwa, maswali yatakuwa ya aina gani? Maswali yatakuwa ya aina gani? Ulimvika aliyekuwa uchi? Ulimpa chakula aliyekuwa? Kama ulifanya hayo, pita huko. Saidia yatima aliyekuwa uchi, aliyekuwa gerezani, ulinifanyia, pita. Katika kanisa la kimazingira, hapo ndio tutaweza kushiriki Ukristo wetu vizuri zaidi kuliko huku katika kanisa kama mahali hapa. Ni huko ndio tuna wahitaji, huko ndio kuna yatima, ni huko ndio kuna wajane na wagane, ni huko jumuiani, huko na sisi kama jumuiya tufanye tuweze. Mimi nawarushia viongozi wa jumuiya, sema huyu mumemtuma kwangu nimsaidie, nyinyi kama jumuiya mmefanya nini? Wakiniambia tumejitahidi baba, tulianza hivi na hivi na hivi tukafika hapa tumekwama, nasema basi hao wanaishi Ukristo wao, njoo huku na mimi nifanye nini niweze kukusaidia, kwa sababu jumuiya imejaribu kwa kadri ya uwezo, wamefanya kitu. Kwa hivyo sisi tunaweza kushiriki Ukristo wetu vizuri zaidi jumuiani kuliko hapa hekaluni, kwa sababu tunaingia hapa tunaondoka. Jumapili baada ya misa ya mwisho ambayo mara nyingi kwetu ni saa 6:30, ukiingia mle ndani ni kama watu hawajawahi kuwa hapa. Ni sisi mapadri peke yetu. Watu wameondoka wote, wamerudi nyumbani. Kwa hivyo huko ndio tunashiriki Ukristo wetu vizuri zaidi kulingana na maagizo ya Yesu Kristo kwamba tusaidiane sisi wenyewe kwa wenyewe, tushirikiane kwa matendo ya huruma. Kaulizwa kama Kain na Abel. Kain aliulizwa ndugu yako uko wapi? Alisema nini? Alisema nini Kain alipoulizwa kuhusu ndugu yake? Ilikuwa jibu ngumu sana, mbaya sana. Tusije tukaulizwa kuhusu jirani yako na wewe huwezi kujibu jirani yangu, ama ni sisi ambaye jirani tunapita pembeni. Ana shida lakini tunapita pembeni. Jirani, Ukristo wetu tuanze kuishi katika kanisa la wapi? La kimazingira, kanisa la jumuiya. Hata kama tuna sababu za aina zote, tushiriki katika kanisa la kimazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la kimazingira ni muhimu sana, kwa sababu huko ndio tutatenda matendo ya huruma ambayo tunaambiwa kabisa kwamba katika kitabu cha Yakobo tunaambiwa imani nionyeshe imani yako kwa matendo. Tunaalikwa kuonyesha imani zetu kwa matendo, sio kwamba niweze kutaja mimi ni Mkristo Mkatoliki lakini matendo yangu hayaonyeshi ukatoliki wangu uko namna gani. Tunastahili kuonyesha imani yetu katika matendo, na hii inafanyika zaidi jumuiani kuliko hapa kanisa kuu ama katika hekalu la Bwana hapa kanisani. Sifu Yesu Kristo. Kuna swali lolote hadi hapo? Najua muda wangu niliambiwa lisali moja limeyoyoma. Dakika mbili. Nimebakisha dakika mbili. Nionyeshe jinsi mtu anavyoweza kuwa na imani bila matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo yangu. Imani yetu tuionyeshe kwa matendo yetu na sio kuitaja kwa maneno. Tuweze kuonyesha imani yetu kwa matendo, kwa sababu jumuiya ni kanisa, basi huko ndio tunastahili kuonyesha matendo yetu. Tunaambiwa kwamba katika kile kitabu cha Yakobo kwamba dini iliyo safi na isiyo na hitilafu mbele ya Mungu Baba ni hii: kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Dini iliyo safi mbele ya Mungu ni kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu. Hiyo ndiyo dini. Dini yangu mimi na wewe ya kanisa la Roma ni dini ambayo inastahili kujionyesha kwa kusaidia wahitaji kati yetu. Kwa hivyo baba, kama kuna michango mingi kanisani, pole sana, huko ndiko tunastahili kuishi imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nimemaliza. Kuna swali lolote la mwisho? Kwa hivyo waseminari, mimi na wewe waseminari wenzangu, twende jumuiani, tuchukue hizo nafasi za viongozi ili tuwaonyeshe jinsi inastahili kuongoza jumuiya. Sio tukae pembeni, hapana. Tuna deni, twende jumuiani, tusaidie, tuongoze, tuwaonyeshe jinsi imani inastahili kuishi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tumuongezee makofi baba. Nakushukuru sana Father kwa kutukumbusha wajibu wetu wa msingi wa kushiriki maisha ya jumuiya, maana jumuiya ni kanisa. Jumuiya ni kanisa, kanisa mahalia, kanisa la kimazingira. Na tunakumbushwa haya yote tukisoma Injili ya Luka sura ya 12 aya 48. Kristo anatukumbusha, anasema kwa aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi. Sasa waseminari tuna mengi, ndio maana haya yote yanatudai. Tunadaiwa mengi, yote tuweze kuyatekeleza.